Ah, onge waywak ka.
Ywak e dho pi ka.
Haya, katika namna yoyote kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja katika kutafuta hii miili. Lakini kama serikali tayari kuna jitihada tumezichukua. Tunavyozungumza kuna wenzetu wa marine tutakuwa nao hapa kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa sehemu ya kushirikiana na nguvu zile za wananchi ambazo tayari wameshazionyesha. Na mimi niwaambieni, mimi nitakuwa na nyinyi kama nilivyoahidi. Hakiki kwamba hiyo boti waliokuwa nayo haiwezi kuja huku kwenye mto, kutoka kwenye ziwa kuja kwenye mto. Nimewaambia waachane na mambo ya boti na nimeshatoa maelekezo, watakuja wale divers ambao ni watu wa marini, watu wa serikali, watakuja kuja kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo jambo la msingi hapa, wamehakiki kwamba huu mto hauwezi kutiririsha, ile boti yao haiwezi kupita kwenye huu mto, lakini wao wanaweza, na hilo nadhani ndio la msingi zaidi, kwa sababu hoja sio boti, hoja ni huduma, hoja ni kuokoa mama zetu, watoto wetu waliokuwa majini. Hiyo ndiyo hoja. Kwa hiyo boti yao haiwezi, sawa, lakini wao wanaweza. Kwa hiyo nimewaelekeza watakuja kwa ajili ya kushirikiana tena na wananchi ili kuhakikisha tunapata miili na watoto wetu ambao wako.
Mheshimiwa, natamani kujua mpaka sasa hivi.
Kwanza kulikuwa na watu takriban 10. Watano mpaka jana walikuwa wameokolewa, walikuwa wako hai, ambapo wanne ni watu wazima, mmoja ni mtoto. Lakini jana tulipata kuokoa na tunamshukuru Mungu, tulipata mwili wa mtoto wetu mmoja ambao tayari alikuwa tayari ni marehemu. Lakini baadaye tunavyozidi kwenda mpaka sasa hivi tayari tumeokoa miili mingine miwili, na taarifa tulizokuwa nazo kuna miili bado mitatu tunaendelea kutafuta. Kwa hiyo niombe tuzidi kuwa wavumilivu.